Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sifa kwa Bwana ama Bwana. Wangapi walikuwepo mahala hapa siku ya jana usiku? Usiku ulikuwepo eh? Safi kabisa. Sasa katika Yesu Kristo tutaweza kuanza kwa kusoma neno kabla hatujaweza kuendelea na chochote. Kwa heshima ya neno la Mungu tutaweza kusimama wote juu tunapoenda kulisoma neno, alafu hatimaye tukikaa tunaendelea na mahubiri tukiwa tumefungwa kwa neno. Tutaenda kufungua kile kitabu cha Marko, Marko sura ile ya 9, kitabu kile cha Marko sura ya 9. Hata wewe uliyekuwepo mbali pia unaweza ukajumuika pamoja nasi kwa kuweza kufuatisha katika mafundisho ya siku ya leo ama mahubiri ya siku ya leo, ukajifunza kuhusiana na kusudi na mapenzi ya yule Mungu wetu aliye mbinguni. Tutasoma Marko sura ya 9, tutaanza mstari ule wa 43, tutaenda nao mpaka ule mstari unaoitwa wa 48. Marko sura ya 9 mstari ule wa 43 mpaka 48. Na neno la Mungu linasema kama ifuatavyo: na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukibutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha, ling'oe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kukaa. Samahani, naanza kurudia mstari wa 47. Na jicho lako likikukosesha, ling'oe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaweza tukaketi. Natamani tukapata kuanza kuimba nyimbo moja ambayo mimi binafsi naipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Jamani, sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Jamani, sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda.
Amen.
Siku ya jana nilipofika mahala hapa nikawaambia watu, huyu Mungu ni Mungu ambaye ana upendo wa kipekee sana. Siku ya jana nikafika mahala hapa nikawaeleza watu, Mungu ambaye ametukutanisha mahala hapa, Mungu aliyetupatia uzima, Mungu aliyetupatia afya, ni Mungu ambaye ana upendo ambao hauelezeki kibinadamu. Lakini nataka nikwambie vijana wenzangu, mama zangu, baba zangu, huyo huyo Mungu hasira yake, ndugu yangu nakwambia haielezeki. Haielezeki. Tumesoma neno mahala hapa katika Biblia. Biblia inatuambia ikiwa mkono wako unakukosesha ufanyeje? Ufanyeje? Biblia inasema ni heri ukakosa mkono ukaweza kuingia wapi, kuliko kuwa na mikono miwili ukatupa mahali gani?
Biblia inasema kwa mliosikia, humo kuna kuwa na nini na nini? Kuna nini na nini mama? Kuna funza, Biblia inasema wasiokufa, na kuna moto usiofanyaje? Kuna watu, mtumishi wa Bwana siku ya jana akazungumza, kuna vijana wengine mikono yao ndio wanafanya kuwa ndio wake zao. Akazungumza vizuri mtumishi wa Bwana, mtu anawaka hisia ndani yake, anawasha hisia ndani yake, anaenda zake bafuni, anachukua kipande cha sabuni, anachukua sabuni anaifanya ndio mke, anafanya mkono wake ndio kama sehemu ya kujiburudisha. Biblia inasema kama mkono wako unakukosesha ni ufanyeje? Kuna wengine wanatamaa za mali za watu, mwingine anasubiria tulale, pale tunapokuwa tumelala anakimbilia kwenye dirisha, anaenda kuchungulia ndani. Unashangaa ananyosha mkono wake anachukua. Biblia inasema mkono wako ukikukosesha ufanyeje? Kwa watu wengine mnaweza mkawaza ya kwamba Mungu anachokitaka uchukue panga, mama shika panga, kata mkono wangu huu unanifanyabisha mimi nafanya kosa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kukata kwako mkono, unaweza ukakata mkono na bado ukaendelea na dhambi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni msisitizo ambaye Bwana mabwana anatuambia fanya kila uwezacho usije ukakosa kuingia wapi. Lakini pia fanya kila uwezacho usiweze kuingia wapi? Jehanamu. Biblia inasema kama macho yako yanakukosesha ufanyeje? Uling'oe. Niwaulize swali, kuna mtu hapa anaweza kadiriki nikakupa kijiko hapo utoe jicho lako? Kuna mwingine anatumia macho yake kutazama wakati dada anapiga hatua pale, kwata kwata kwata. Vijana kina baba bizo nataka kuangalia mkio na wachezaji bizo kabisa, na vijana wengine ndo tunatuana, oh, ndugu ndugu, angalia hali, angalia dada ya watu, mama watu wanapopiga kwata kwata kwata, bizo mnastuana, unataka kuangalia mama yuko vipi? Biblia inakuambia kama jicho lako lenye kukukosesha kukosa mbingu, ulifanyeje? Wako wa mama wengine, mpo wa dada wengine, ukimuona rafiki yako kakichukua kitenge chake kajirushia pia, ukimwangalia huyu naye anajiona fulani, macho. Sema macho, sema macho. Yesu anakuambia ikiwa jicho lako linataka kukukosesha ukapata kushindwa kwenda mbinguni, ng'oa. Narudia tena hii kauli. Maana yake Yesu Kristo alikuwa hamaanishi uchukue kijiko, uchukue kisu, udumbukize, utoe jicho. Anatia msisitizo, fanya kila unachoweza kufanya, usije ukashinda kuingia wapi? Mbona mjibu? Kushinda kuingia wapi? Biblia inasema mguu wako ukikukosesha ufanyeje? Kuna wengine ni wepesi sana. Mtumishi wa Bwana siku ya jana akazungumza, watu wanasikia timu fulani inacheza ni hatua za haraka haraka. Ah, leo Simba leo Mwakinyo leo nakwambia Ronaldo leo, leo nakwambia leo timu fulani leo lazima tushinde sisi. Sisi ndio mabingwa, sisi ndio nini. Miguu inakupeleka kwenda kufuata vitu visivyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie wakazi wote wa mbuga, ufuatiliaji wa mpira kwa wale ambao wanaona kwamba ni mchezo wa kawaida, nataka nikuambie ya kwamba katika vitu vinavyosababisha watu wengi watakosa kuingia mbinguni ni miguu yao. Sema miguu. Mpira wa miguu unachezeshwa na nini? Na kichwa na mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mmoja akaniambiaje, mtumishi wa Bwana, kuna mtu akizaliwa anazaliwa na kipaji cha kuweza kuchezesha yule mpira vizuri. Mimi nakwambia ni kujifunza. Ni kufanyaje? Kuna mtu anayezaliwa kwenye tumbo la mama yake moja kwa moja anajua kucheza mguu. Mtu unajifunza uchawi.
Mtu anafanyaje? Anajifunza. Mama yake, bibi yake, mjomba wake, babu yake anamfundisha, mwanangu, ukichukua dawa hii na dawa hii ukiunganisha, ndoa ya mama fulani unaiangamiza. Mwanangu, ukichukua hiki na hiki ukakiweka pamoja, ukatamka, ukifanya hivyo, yule anayemtamkia na kummalizia anamfanyia jambo baya. Kuna mtu yeyote tu anazaliwa tu anajua kila kitu? Biblia inatuambia kuna mahali panaitwa Jehanamu. Sema Jehanamu. Kule kuna funza wasiokufa. Kuna funza wasiokufa. Hebu tafakari na kuwaza. Fumba macho yako. Fumba macho, fumba macho. Tafakari na kuwaza kwanza. Unaambiwa kuna moto. Unaambiwa kuna moto, alafu kuna funza, hao funza hawafi. Yaani huo moto unaunguza, alafu hao funza hawafi. Vuta picha. Vuta picha. Hali ya huo moto ukoje? Vuta picha. Mungu anakuambia ukate mkono, utoe jicho, yani ukate mguu, lengo ukapate kuweza kuingia mbinguni. Pata picha mpaka Mungu anakuambia utoe kiungo chako kwenye mwili wako ili uweze kuingia mbinguni. Vuta hiyo picha, vuta hiyo picha. Fikiria ndugu yangu, fumba macho, fikiria, fikiria. Mara ngapi umekuwa ukihubiriwa uache dhambi ambayo Mungu amekuwa akisema na wewe kupitia watumishi mbalimbali? Mara ngapi umekuwa ukiambiwa, mama, kumsaliti mume wako kutakupeleka jehanamu. Mwanaume, huo mchepuko unaoambatana nao utakuangamiza kukupeleka kuzimu. Mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi unaambiwa? Mara ngapi unaelekezwa usiibe? Mara ngapi unaambiwa? Mara ngapi unaelekeza usizini? Mara ngapi unaambiwa badilishe mavazi? Mara ngapi unaambiwa kuna mahali pameandaliwa, kule kuna funza yani funza hafi, funza hafi na moto usiozimika. Vuta picha, vuta hiyo picha kwenye akili yako muda huu, alafu uende ukatupwe mahala pale, uende ukadumbukizwa kwenye lile eneo. Fumbua macho yako, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakuomba ufungue macho yangu niweze kuelewa, niweze kufahamu, nirekebishe wapi, nitengeneze wapi, siku yangu itakapofika, mauti itakaponifikia, nitakapolala kwenye jeneza, nitakapozikwa na kusimama mbele yako, niweze kuingia uliponiandalia mbinguni.
Ninakuomba ufungue macho yangu niweze kuelewa, niweze kufahamu, nirekebishe wapi, nitengeneze wapi.
Amen. Siku ya jana nilifundisha vitu viwili. Nikasema katika siku hizi 8 mpaka tunaondoka, hakika tutakuwa tumefundishana vitu vingi. Siku ya jana nilifundisha vitu viwili ambacho nataka niongezee leo. Kuna wengine hapa mkwepe siku ya jana wakati naongea. Kitu cha kwanza nilichofundisha ni mziki. Nilifundisha nini? Nikawauliza watu wangapi mna simu? Wakaonyesha simu zao juu. Sikia nikwambie, haiwezekani kijana, baba, mama, bibi unatamani kuingia mbinguni alafu unasikiliza singeli. Unasikiliza nini? Haiwezekani. Unategemea kuiona mbingu, simu yako ya mkononi ina nyimbo ya Diamond humo ndani. Sikia, haifanyaje? Haiwezekani. Unamsikiliza Zuchu, chapati chapati, utaenda kuimba kuzimu. Waza na kufikiria aina ya muziki unayoisikiliza pale. Mimi nasema tu, sikia, nyimbo zinasema mwanamke chezesha chura, si ndio anavyoimbaga, si ndio? Si ndio anavyoimbaga? Jamani, msifanye kama mjui hapa bwana, mnajifanya takatifu hapa nyie vipi? Ndugu zangu, imefika hatua mwanamke mpaka unaitwa chula, hapo unakubaliana nacho.
Yaani mwanamke unaitwa chula, yaani unaitwa chula. Kweli mwanamke ni chula. Alafu hizo nyimbo ndo kwanza unazisikiliza. Kigodoro, mchungaji huko vigodoro vinakuwepo, si ndio?
Ipo.
Vinakuwepo. Mtakatifu unategemea kuingia mbinguni. Muziki unapigwa, wewe ndo kwanza unakimbia, unasema ngoja niende nikaangalie miguu. Biblia inasema kama mguu wako ukikukosesha ufanyeje? Kama mguu wako unakosesha ufanyeje? Nasikiliza kina Diamond ya. Sikiliza kina Harmonize, Teacher Konde, sikia nikwambie, utaenda kucheza naye kuzimu. Ukileta mchezo, leta mchezo. Sikia, mliokuwa na simu zenu hapa, mimi nawasihi, kuna mahali Biblia inasema Yesu atakuja pasipo hodi. Yaani usikute ninaweza nikahubiri hapa, parapanda ikapiga na Yesu akaondoka. Anza kutoa simu yako, anza kufuta nyimbo moja moja. Na washauri tu. Wewe chukua tu simu, fanya kama vile unaongea, lakini futa nyimbo. Futa hizo vitu ulivyokuwa navyo kwenye hiyo simu, visije vikakusababisha ukashindwa kuiona mbingu. Kitabu kile cha Amosi, Amosi sura ya 6 ukisoma, lipo andiko linaniambia ondoa kelele za nyimbo zenu. Mungu anasema ni kelele. Sema kelele. Mungu anasema ni kelele. Sasa nyingine nimekaa nimetulia zangu hapa, nasikiliza tu mabiti mnaoimba nayo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutokujua watu wanaangamia na kuweza kuingia hata kuzimu. Biblia inasema iko njia inaonekana kuwa ni safi mbele yake, lakini kumbe mwisho wake ni mauti. Sema mauti. Ndugu zangu, sio kila biti tunahitajika kuweza kudensi nayo. Haleluya. Sio kila midundo tunapiga tu ili mradi tu dance. Tunasema kana kwamba tunaweka. Jamani, hamjawahi kusikiliza singeli za nyimbo za Mungu? Hamjawahi kuzisikiaga? Yaani nyimbo beat ni ya singeli. Tik, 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 tik. Haya, haya, haya. Makofi, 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 makofi. Yesu. Hapana. Wewe ni mtakatifu. Unapaswa kuvaa utakatifu. Wakati ule ambapo Mungu atakuja kukuchukua, asikute hata doa la nyimbo ya kidunia kwenye akili yako, mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamekuwa katika ile hali kwa sababu tunaenda kanisani. Si mbona umekaa hapa? Si mbona umekaa hapa unasikiliza? Tunajivutia picha na kwamba Yesu tu akitokea, yaani tumeondoka kwa sababu tumekutanika hapo, si ndio? Nataka niwaambie, Yesu haangalii tu macho ya mtu. Yesu haangalii tu wema mavazi yako. Yesu anaangalia kila kitu kwenye maisha yako. Kuna wanaume yuko radhi nyumbani asiache chochote, yuko radhi nyumbani aache 1000, aache 2000, lakini anatoka anaenda kwa mwanamke mwingine danga huko nje huko, mwanamke wa pembeni huko nje, yuko radhi kuacha 5000, yuko radhi kununua kitimoto kilo 1 akaenda kutafuna pamoja naye, yuko radhi kwenda kuchukua samaki akaenda kula vizuri, lakini akitoka pale anaenda nyumbani anamwambia mke wangu, yani leo nimefanya kazi leo, yani hamna kitu chochote. Kumbe ametoka anaenda kula. Wanaume mnasikia? Mnajikuta mnamotea kuitika. Mnasikia wanaume? Mwanamke ulipomchukua kwenye nyumba, mwanamke ulipomchukua kwenye familia pale alipokuwa na mama yake na baba yake, alikuwa ni morolo, alikuwa ni mzuri. Nyi vijana wengine ambao mjaoa hapa msikie, kuna baba wengine huko ndo anafanya mambo ya ajabu ili neno likufikia huko. Umemchukua binti mzuri, kasimama, yuko softi, yuko vizuri kabisa. Umemuoa, kakupatia mtoto wa kwanza, kakupatia mtoto wa pili, kifua kilichokuwa kimesimama sasa kimeanza kuanguka. Unaanza kuona huyu hamna kitu hapa. Fadhila zote za kukubebea mtoto miezi 6, miezi 9, umeona huu ujinga umeweka pembeni. Wanaume, mambo magumu. Wengi wanapenda kusikiaga tukiwakandiaga tu wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanaume anayeweza kuingia mbinguni anayekunywa pombe. Anayekunywa nini? Hakuna mwanaume anayeweza kuingia mbinguni anayetumia smart gin, anayetumia konyagi, anayetumia double kick. Yaani kama wewe ndugu yangu ni mvuta embasi, mvuta SM, mvuta nini sigara ya nyingine hapa? Spoti, mvuta bange, haiwezekani. Kutoa kwako sadaka kote ni sawa na bure. Sema.
Wanawake hapo mnafurahi ninavyowakandia wanaume. Ngojeni, sababu inakuja. Ndugu zangu wanaume, ninawaambia mwanaume ni kichwa cha familia. Mwanaume unayemruhusu mke wako anajivalia tu anavyotaka kujivalia, mara kajivalia kitaiti, mara kajifanyia kiminisketi, wewe mwanaume umekaa pale umekunja nne, yule si mwanamke, ni mkubwa tu, anaweza kujimudu. Sikia wanaume, mtahukumiwa kwa ajili ya hao wanawake ambao Mungu kawapatia. Fanyeni mzaha. Huyo mwanamke ambaye wewe unamwacha anajiendesha, anajipeleka tu anavyotaka kujipeleka, wewe mwanaume, hey. Yesu zaidi ya watoto wako. Biblia inasema mwanaume ni kichwa. Sema kichwa wanaume, sema kichwa. Mwanaume ni kichwa. Maana yake kabla ya Mungu kumwangalia mke anaanza na nani? Kichwa, mwanaume. Unaruhusu mke wako anafanya vile ambavyo ni kinyume na vile Mungu anavyopenda. Baba upo, baba unaongea, wala hata usemi neno lolote. Ni heri useme mwanamke akasirike, heri useme watoto akasirike, kuliko kunyamaza kimya na kwambia hukumu itawakamata wengi. Lipo andiko linalosema kwenye kitabu kile cha Mhubiri, mlee mtoto katika njia sayo, ili atakapokuwa asije kaiacha njia yake Mungu wake. Wakina mama mpo hapa? Nataka niwaambie wakina mama wengine mpo hapa, mtashindwa kuingia mbinguni kwa sababu hao watoto hapa. Mpo hapa, mpo hapa. Mtashindwa kuingia mbinguni kwa sababu hawa watoto, hawa watoto hapa hao. Kuna baraka nyingine ukiiangalia, kuna baraka nyingine ukiitazama, unasema oh Mungu asante, Mungu nakushukuru. Kumbe hujui uzito wa kile kitu ulichokibeba. Ndio kama hawa watoto. Njoo rafiki yangu, simama mama moja, come. Njoo rafiki yangu, njoo. Njoo tuhubiri hapa. Njoo hapa, wageukia hapa kuone. Umemwona huyo mrembo hapa? Tunaweza tukamwona huyo hapa mrembo kana kwamba hana shida yoyote, hana tatizo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie wamama, nataka niwaambie nyinyi wazazi na wababa wote mnaosikia huko mbuga, sikia nikwambie, mtoto anaweza kukusababisha ukaikosa mbingu kwa namna unavyomlea, namna unavyomkuza, namna unavyokubaliana naye. Ndio yale mtumishi jana akawa anasema, nalea mtoto kimayai mayai. Unamruhusu huyu mtoto leo tokea sehemu za mjini huko, unakuta mtoto akisikiliza nyimbo pale inapigwa, anaanza kucheza, anaangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kucheka muda huu. Mama ama baba, unaweza ukaona hizo dalili mtoto wako kwa namna anavyoenenda, unaweza ukaona kabisa huyu mtoto anaonekana anachezaga mambo ya ajabu, alafu unafumba mdomo tu unaacha. Unaacha. Hawa watoto si wanaenda shule? Unafikiri watoto wote walikuwa mashuleni kule ni watu ambao wanataka kwenda mbinguni? Wako watoto wa wachawi kule, wako watoto wa waganga kule, wako watoto ambao kiukweli kazi zao wameambiwa waje wafuruge watoto wa namna hii. Nafika tu mtoto anaenda shuleni pale, anafundishwa tusi. Na wewe mama, siku moja unamsikia mtoto wako anasema tusi, alafu umenyamaza kimya, unajifanya kama vile hujasikia, unajifanya kama vile nimemsikia vizuri, umelisikia alafu umeliacha. Huyu mtoto atakusababisha uikose mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Neno kakae kwanza wangu. Watu wengi tunachukulia ya kwamba kwa sababu umemshika Yesu, basi kuna vitu vingine ukivifanya sirini hakuna haja kwako kuweza kuvitubia. Nataka nikwambie ndugu yangu mkazi wa mbuga, kuna vitu vingine hata kama usivyovijua, Mungu aliye mbinguni atakuhukumu kwa kutokujua kwako. Siku ya jana nilifundisha mahala hapa, kuna wengine hamkufika. Nataka niongee vitu, sitaki nipitishe kana kwamba nilichofundisha jana kiondoke. Nataka niweze kutajwa, nisije nikaongea kwa maneno yangu. Mtumishi wa Mungu nisaidie kufungua Kumbukumbu la Torati. Nisije nikaongea kwa maneno yangu kasema ehe, ona mtumishi kaongea cha kwake. Nataka niruhusu Biblia izungumze yenyewe. Haleluya. Kuna watu wanafanya vitu pasipo kuelewa ya kwamba hivyo vitu majira atakapofika, saa itakapofika itawazuia. 22:5 kama kawaida yetu. Neno la Mungu linatuambia kana kwamba hawa wote wanaofanya hili andiko linaloenda kusomwa mahala hapa, Nasoma Biblia, Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5. Biblia inasema mwanamke nani? Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wanaume, njooni hapa kama kawaida. Wanaume, wanaume, naomba wanaume, ndugu zangu, njooni, njooni, njooni wanaume. Mshaanza kuogopa tena askari wa Yesu tena, nini tatizo? Njoo hapa wote wanaume, njoo hapa. Njoo hapa. Safi kabisa, tujipange hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanaume aliyevaa sketi hapa. Kuna mwanaume aliyevaa dela hapa. Kuna mwanaume aliyevaa gauni hapa. Wamevaa nini ya chini? Wamevaa nini? Suruali ikoje? Ngoja tuangalie hapa, suruali zikoje? Safi. Haleluya. Hizo zinaipa. Haya ni mavazi ya kiume ya kike. Haya ni mavazi ya kiume ama ni ya kike? Bwana Yesu asifiwe. Nikawauliza jana, nikasema hivi, mngenisikiaje? Msiondoke, simameni hapo hapo. Nikasema hivi, utajisikiaje hapa mtumishi anasema tunapokea mtumishi kutoka Morogoro, nashuka hapa nimevaa langu ni sketi hivi natembea zangu hivi. Haleluya! Haleluya! Mngejisikiaje? Nimefika hapa nimevaa dela hapa, nipo na dela langu hapa nimekaa nalo hapa. Haleluya! Mngenielewa? Kwa nini msingenielewa? Ni kwa sababu akili yako, uelewa wako nakwambia vazi nililolivaa sio stahiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa hapa ni nani? Hawa ni nani? Ni wanaume, si ndio? Hawa watu wamevaa suruali, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna desturi inayosema ya kwamba mwanamke unapotaka kusafiri kutoka sehemu moja kwenda hatua nyingine, unavaa sketi, unavaa gauni, alafu unaichukua hii nini? Unachukua suruali unaivalia wapi? Mtumishi jana akasema ole, akarudia mara ya pili ole, akarudia mara ya tatu. Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, na wanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Kila anayefanya mambo haya ni machukizo. Simlaumu mtu yoyote. Hata mimi mwenyewe mke wangu nilikuwa nampa suruali anavaa kabla ya kujua neno la Mungu linasema nini. Nilipojifunza kweli, nikamwambia we toa uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Simlaumu mtu, mimi mwenyewe nilikuwa natoa hela, niambia mama nenda. Nikimwona tayari kavaa kitaiti pale, kiuno kinaonekana, nasema baba, wewe nimevaa mimi Mungu, asante baba. Baada ya kusoma neno nikasema kumbe ni mimi mwenyewe kwa hela yangu mwenyewe ninampeleka yule nimpendaye akapate kwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtindo wa kusema kwamba sisemi kwa ubaya, huku mbuga kuna baridi, yaani mimi mwenyewe mpaka navaa soksi za mkono hapa, sio mchezo. Tunasema wamama, kwa sababu ya baridi unavaa sketi juu, lakini ndani unavaa nini? Nikawauliza siku ya jana, hivi mnajisikiaje? Mfano, nikachukua sidilia, nikachukua nini? Sidilia, nikaivaa sidilia ndani iko hapa, alafu nikachukua shati nikalivalia juu. Imekaje? Yaani nachukua sidilia ya mke wangu pale, naichukua pia, alafu naivaa hivi, naifunga, imekaa. Alafu nachukua shati la kiume ninaivaa juu. Iko sawa? Kama haiko sawa, hata mama yangu mwenye kuvaa suruali kwa ndani haiko nini? Haiko. Sema Bwana Yesu. Wanawake semeni Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninaomba nisamehe kwa kuvaa mavazi yenye kunisababisha nikakukosea, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa kwa upande wa wanaume, kuna desturi wanaume tunakuaga nazo. Niulize swali hili moja jamani, Vitenge ni vya wanaume ama ni vya wanawake? Tuambiane ukweli hapa, wanaume nyinyi ndio mnaona vitenge vya wanaume au vya wanawake? Vya wanawake, si ndio? Haleluya. Sisemi kwa ubaya, mfano huko hapa karibu, au msichukue ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu rafiki yangu mahala hapa, haleluya. Hii ni nguo gani hii jamani? Haleluya. Kitenge ni cha nani? Nataka nikuulize swali, alichokifanya huyu ndugu yangu hapa yuko sawa ama yuko sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuambiane ukweli ama tuambiane uongo? Tuambiane ukweli, si ndio? Kuna wanaume, sisemi kwa ubaya, tunafundishana. Mimi mwenyewe nilikuwa ninazo. Yaani mimi nawaambia, nawafundisha vitu ambavyo mimi nilikuwa nafanya. Nilikuwa na suruali za vitenge, nilikuwa na mashati ya vitenge safi, yani hapo navaa nani na kisuti kangu ningevaa hivi. Unitania hapo mdao super natokea. Baada ya kusoma neno nikasema Yesu nisamehe. Kitenge jamani ni cha nani? Mwanaume mwanamke? Mwanamke, si ndio? Kuna desturi nyingine za wanaume wanapotaka kwenda kuoga wanachukuaga vitenge wanavijifunga kwenye kiuno ndo anaenda kuoga. Imekaa sawa? Kuna desturi, kuna wengine wanasema kwa sababu ninasikia baridi, kwa sababu nasikia baridi, unakuta dada, sio dada, unakuta kijana ama baba, we mama, leta kitenge hicho, leta kitenge hicho. Unakuta baba mtu mzima anachukua kitenge anakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunacheka kama mazuri ndugu zangu, tutaikosa mbingu tukileta mchezo. Sawa, cheka, sikuzuii kucheka, lakini nakwambia tutaikosa mbingu hivi hivi kwa mchezo mchezo yani. Biblia inasema mwanaume akivaa nguo yoyote ya mwanamke ni machukizo. Mwanamke akivaa nguo ya mwanaume ni nini? Ni machukizo. Uwezekani baba unavaa sendo ama viatu vya kike unasema ngoja niende chooni, hata kama unakosa viatu, tembea hata pepo. Utajiaje? Umeweka tu ile miguu, ngoja niende chooni pale, unasikia papa pale, unajua unaenda. Najua mama hapo. Unajua kule shambani kule kuna vile nini vile vinavyotembea tembea vinang'ata miguu, sijui kama vipo huko sijui. Kwa sababu ya siafu labda kwenye shamba kule, ama kwa sababu naenda shamba, nikivaa ili sketi ili nikivaa ili gauni ili itanicheleweshea ili wadudu wataweza kuingia huku. Ngoja nivae suruali. Upo shambani unapiga jembe. Mara unasikia pwa pwa, unaangalia juu hivi, unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mnaweza mkarudi. Sikilizeni niwaelekeze katika Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu ana sababu katika kila jambo analotufundisha. Mwenyezi Mungu ana sababu katika kila kati anazotufundisha mapenzi yake. Kuna wengine wanachukulia ni kitu cha kawaida sana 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 kuweka wazo lisilokuwa na mapenzi ya Mungu. Mathayo sura ile ya 5 tukasome mstari ule wa 27 na mstari wa 28. Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 27 na 28. Na neno la Mungu linavyotuambia mahala hapa, sikiliza kwa makini. Neno la Mungu linasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa usizini, sema usizini. Lakini mimi nayaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Nianze na wanaume. Wanaume kiuhalisia wanasemaga kwamba mwanaume ni dhaifu, si ndio? Wanavyotusemea, si ndio? Maana yangu kwa macho, yani kwa macho. Kiuhalisia wanasema wanaume ni dhaifu sana. Na mimi nataka niwaambie wakina mama na wakina dada, wanaume wasiokuwa na Roho Mtakatifu ni dhaifu kuliko unavyofikiria. Unaweza ukachukulia kawaida, umechukua kikanga chako umekiweka tu hapa, umevaa yako kanga yako moja, unatembea zako pata pata. Kuna mwanaume asiyekuwa na Roho Mtakatifu akiangalia tu ile kanga inavyonesa hivi, akili yake inahama, mawazo yake yanahama, anaondoka kabisa. Sasa Biblia inaniambia hivi, Mwanaume anapomtazama mwanamke kwa jicho la kumtamani, kwa jicho la kufanyaje? Wanaume, hii hapa kwanza ni wazungumze na wanaume kwanza. Iko hivi. Mwanaume, hatuwezi tukaepukana na wanawake wasiokuwa na akili, wenye akili mbovu, waliochanganyikiwa, wenye kuvaa mavazi ya ajabu ajabu. Yaani hatuwezi tukaikimbia. Yaani labda Mungu atuchukue atunyakue twende mbinguni, lakini wanawake wenye kuvaa vimini tutawaona. Wanawake wenye kuvaa vitaiti tutawaona. Wanawake wenye kuvaa magauni yenye mpasuo wakitembea hivi mpaka taiti inaonekana, yeye dada akavaa taiti ya pinki yule, tutawafanyaje? Tutawaona. Maamuzi ni ya kwako kutokana na hili andiko. Amtazamaye mwanamke kwa jicho la kufanyaje? Jicho la kufanyaje? Kumtamani. Unaona mwanamke aliyechanganyikiwa akili zake hawezi kujistiri vizuri, sio unamsindikiza kwa macho yule, hizi dada kweli. Hapana. Umeona cha kwanza anachokifanya jicho lako chini. Linda macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Linda macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Nije kwa wamama. Wamama, wadada, mabinti. Ni kawaida mno, kawaida mno kwako kuona kwamba mimi nikivaa mavazi ya namna fulani, hata nikipita najua nitamkamata mtu fulani, yani angalie, aniseme. Nataka niwaambie, wanawake ndio mnafanyika chanzo kikubwa cha kuangusha hao wanaume huku. Mimi upande mwingine na Roho Mtakatifu namshukuru Bwana. Yaani mimi ukinivalia kitaiti, ukinivalia kimini, mimi nikikuangalia na kuona shetani. Kwa upande mwingine. Sika naomba shetani shetani, mimi nikikuangalia najua sio wewe. Mimi ninachokiona ni ndani yako kuna pepo linakusumbua, nilishi. Niweke mkono juu yako nikemee pepo likutoke. Akili zikupande vizuri. Mwanamke mwenye akili timamu aweza akavaa nguo akipita mtaani anaanza kuitwa kama mbwa. Wewe dada. Kweli. Unavaa nguo, yani unavaa nguo, yani unaitwa itwa, yani unaitwa itwa kama sijui nisemeje, unaitwa kama kidude fulani hivi. Yani unaitwa nani? I say we demu we dada hivi, choba basi tuongee hivi. Mwanamke anayejiheshimu, nawaambia iwe ni vijana iwe ni wababa, huwezi ukaitwa kiajabu. Anakufuata kwa adabu na kwa heshima, anakusogelea kwa adabu na kwa heshima. Samahani dada. Unaendeleaje? Naongeleshwa hivyo. Mwanamke usiyejiheshimu utaitwa kiajabu ajabu tu. Utaitwa majina ya mademu. Sasa ni yule demu yule. Nakwambiaje? Mpaka inafika hatua unaitwa hiyo jina la demu. Kagua mavazi, kagua namna unavyojiweka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mwenye kujiheshimu, mwanamke mwenye kujitunza, mwanamke mwenye kujistahimili, kuweza kuweka katika hali ya uchamungu, hawezi akaruhusu mwili wake ukadhihirika, ukaonekana, ukapata kuonyesha kile kiungo cha kumsababisha yule mwanaume akamtazama kwa jicho la tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unaweza ukaona kwamba kwa sababu naimba hapa Yesu ni mzuri, tembea asante, Yesu ni mzuri, tunarukaruka hapa, unakuja hapa. Ukaona ya kwamba kurukaruka hivyo basi Mungu anakuangalia kwa namna unavyoruka, basi ndio Mungu atakurehemu na kutupunguzia. Nawaambia ndugu zangu, kuruka kwako hakutakusaidia chochote kama utatoka nje ya hili neno. Kama utatoka nje ya nini? Hili neno. Jana mtumishi wa Mungu akazungumza akasema, mnaweka TV kwenye nyumba zenu, mnawaruhusu watoto wenu wanatazama. Macho ni mlango. Macho ni nini? Ni mlango. Ulishawahi kuangalia kitu ukajikuta ukaanza kupata hasira? Unaangalia labda tamthilia, umeangalia labda ile movie, ukapata nasema yaani jamani ni katili. Unaangalia movie, unaangalia TV, yaani wewe ndani yako yaani jamani katili ili jamani hili. Yaani ni jamaa, yaani unafurahia mwenzake akimuua hivi ama akamchinja hivi ama sio akafanya jambo fulani. Unafurahi, yaani bora akampiga. Unaangalia TV unashangilia uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kama vile mlivyoangalia zile movie za Kihindi hizi. Yaani mtu anachukua baiskeli, anachukua bunduki zinapigwa, anachukua baiskeli anajificha na baiskeli hivi. Ukiangalia unaona kama ni ukweli, kumbe ni uongo. Unaona pale styling anapiga bunduki, unaona watu wanaanguka hivi, ni kweli watu wanakufa. Unashabikia uongo, alafu wewe mwenyewe hata uelewe, unaona ni kama vile ni kweli.
Unaangalia tamthilia, unaangalia movie pale, habari za usaliti, unaona dada pale kama vile anasalitiwa mpaka analia, we mwenyewe unashikwa na hisia jamani, yani ingekuwa mimi nakwambia yule mwanaume ningemrasha kofi, ingekuwa mimi nakwambia mimi sikubali. Mimi unaangalia movie, yani inakuingiza, unakubaliana na uongo. Ndio yale yale ambayo yanazungumzwa hapa. Amtazamaye kwa jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye wapi? Nataka niwaambie wengi mahala hapa mlishazini kabla hata kukutana na yule ambaye Mungu alikuwekea. Ulizini kwa namna gani? Kwa macho. Wengine mpo hapa ni wauaji kabisa. Ulikuwa unamwangalia pale duniani aje action pale, mlikuwa unafurahia pale, anamuua mwenzake, wewe unafurahia kile kitendo. Ulipokuwa unafurahia kuangalia kile kitu, ulikuwa unashiriki, ulikuwa unafanya, unashiriki. Unaangalia pale movie za kichawi, mtu anaenda kwa mganga, mtu anaenda kwa mganga, umekaa kwa hiari yako, hamna mtu anayekulazimisha kaa hapo angalia. Kwa hiari yako umechukua remote umewasha, kwa hiari yako umekaa chini unatazama pale, moja kwa moja umekubaliana na kile kitu unachokiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Rudia maneno haya pamoja nami, sema: Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie, fumbua macho yangu, fungua uelewa wangu, fungua ufahamu wangu, niweze kujua kitu gani kinachoweza kunizuia kuingia mbinguni. Fungua macho yangu nifahamu siku ile nitakaposimama mbele yako, kusiwe na chochote kitakachonizuia kuingia pale panapoitwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Niombe mwanaume mmoja, niombe hapa mwenye nguvu mwanaume. Kama nakuona hapa, njoo. Ambao hapa mtumishi wa Bwana. Naomba watoto watano hapa. Naomba watoto watano. Hapa. Mtoto Bwana. Haleluya. Safi. Haleluya. Nataka niwafundishe kitu na imani kitaweza kuwasaidia zaidi. Mtumishi wa Bwana, hii sweta naona kama tutaweza kuichafua. Unaweza kuivua kwanza. Kama huna uwezo wewe niambie tu sina uwezo kuivua. Unaweza kuivua? Vua. Vua kwanza. Vua kwanza. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28. Hili andiko nataka nikapate kukuelekeza na kukuelewesha kwa namna ya mfano ambao na imani itaweza kukusaidia kwa kina. Mtumishi wa Mungu, simama kwa hapa mbele. Simama kwa hapa mbele. Sasa umesimama, naomba unipe uwape watu mgongo, niangalie kwa hivi. Aya, inama hivi, inama hivi, inama hivi. Inama bado baba, inama. Sasa kaka, njoo panda. Panda hapa mgongo, panda mgongoni. Panda mgongoni hapo, panda mgongo. Panda kwenye mgongo. Ah, huyu anaona aibu arudi. Nenda kakae, nenda kakae. Njoo, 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 njoo. Panda mgongo, panda mgongo, panda mgongo. Panda, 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 panda. Haya, kaka. Sogea mbele. Sogea mbele. Ah, huyu hapa aliye kupanda nyuma. Wewe baba panda, panda mgongo. Panda mgongo. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja nikusaidie kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, naomba nisaidie kitu kimoja hapo kama ulipo. Jitahidi kinyanyuka kwa taratibu ili tusidondoshe watoto watu tukapata lawama. Taratibu. Twende, twende. Bwana Yesu asifiwe. Au dada kaanguka nyuma huko. Maana yangu ni nini kukuonyesha hichi kitu? Aya, mtumishi wa Mungu, njoo kwa huko, nifuate huko, nifuate huko, nifuate huko. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi mpo katika hii hali muda huna sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Asimama mtumishi. Watu wengi mpo katika hii hali. Ah, wewe rafiki yangu shuka mzio mkamwendesha babu wa watu hapa ikawa balaa bure. Ah, shuka, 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 shuka. Haleluya. Amen. Asante sana mtumishi wa Bwana. Tumpige makofi mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa iko hivi. Neno la Mungu linasema kitabu kile cha Mathayo 11 na ule mstari wa 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Narudia tena, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati nimemuita hapa alikuwa yuko empty, si ndio? Alikuwa na uwezo wa kurukaruka, alikuwa anaweza kukimbia pale akarudi, si ndio? Nilipoanza kumwekea wale watoto juu yake, yeye mwenyewe akaanza kufanyaje? Akaanza kupinda, akaanza kushuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza kumwambia atembee, kujinyosha hivi kupanda juu ni ngumu kwa sababu ana mzigo umemkandamiza, unazidi kumshusha akae chini. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mna mizigo, ndoa zenu zina changamoto na shida. Badala ya kumkimbilia Yesu Kristo, mnaamua kukimbilia binadamu. Shoga yangu anavyokuambia, yani ule baba anapiga, yani ule baba anavyokuambia, yani ule baba yani kidogo tu, yani kidogo kashanyosha mkono. Wengine mnamkimbilia labda mganga ama sijui, baba nipe dawa ili mradi nikapate kuweza kusaidia ndoa yangu ikae vizuri. Kuna mwanamke mwingine huko kaingilia ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, Yesu Kristo anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna wengine wanasumbuliwa na mizigo ya kufanya masturbation, kufanya hii hali ya kujichua kwa mkono, ni mzigo. Kuna mwingine hataki kuvuta sigara. Mchungaji, kuna mtu hataki kuvuta sigara, lakini kuna ile nguvu, yani akisema leo sitaki kuvuta, ndio ile mtumishi akawa anasema ile andas ile mukali, yani kuna kitu kinakuita, nenda kanunue bwana, 200 unayo tu, nenda kanunue. Anajikuta anaenda. Kinachomsumbua kinampeleka ni nini? Ni ule mzigo. Ule mzigo unamsababisha anapata kuweza kuenda kinyonge, hataki, lakini anajikuta anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu Kristo anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Yesu anasema nitawapumzisha. Sikia niwaambie, wachawi wanateseka, wachawi wanateseka, wachawi wanateseka, wana mzigo, lakini ule mzigo wanatishwa. Ukitoka kwenye ule uchawi, ukitoka kwenye kilinge chetu, ukitoka katika ile eneo ambalo sisi tunafanya uganga wetu, tunakuua. Jamani, kuna wachawi wako hai mpaka leo walioacha uchawi wao, si ndio? Yupo mmoja, yuko mmoja alikuwa ni mchawi gwiji. Yaani huyu alikuwa ni mchawi kweli kweli, sio mchezo. Yaani jamani, yani ilikuwa nilikatili, yani yenyewe acheni. Kilichotokea ni nini? Siku moja tu aliambiwa kwamba atauliwa, atatolewa sadaka yeye kama yeye. Alichokifanya akasema, Yesu Kristo, kama kweli wewe upo, nitoe katika hili jambo. Yesu hakuchelewa. Alikuzimu. Alikuwa anatumikia huko, yani amewekea kufa, anashangaa ghafla, anajiona tu katoka, yuko duniani. Leo hii ni mhubiri injili, anazunguka huko na kule. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nataka niwaambie katika Yesu Kristo ni rahisi sana sana kukimbilia binadamu kumwambia shida yako na changamoto yako, lakini wanadamu hawataweza kutusaidia sisi kitu chochote. Simamwona kuna nesi hapa tulikuwa naye hapa, nesi jana, si leo nimemwona ambaye alikuwa hospitalini, si ndio? Ukiumwa unamkimbilia, si ndio? Unaenda pale nesi, mimi bwana sijisikii vizuri, nina tatizo hili na hili. Yule nesi anakupa dawa, si ndio? Kwa akili za watu wengi ni kwamba zile dawa ndo zinazokupa wewe nguvu na afya ya kukuponya. Watu wengi ndo wanachochukulia ni hicho. Kwani kuna wangapi waliokunywa dawa wakafa pamoja na dawa zao? Wangapi waliokunywa dawa na wakafa na hizo hizo dawa ambazo unakunywa? Wangapi? Wewe ni nani mpaka leo uko hai? Ni kwa nguvu zako uko hapa? Ni kwa uwezo wako uko hapa? Hapana. Ni kwa uwezo wa msaada wa Yesu Kristo. Ndugu zangu, ninawaambia, mimi ninayoshuhudia mahala hapa, nilikuwa na kijana navuta bange. Nilikuwa nakula bange mimi kwa kweli, yani nawaambia, yani sipingagi. Yaani ilifika hatua nilikuwa na kigunia changu cha bangi ndani. Yaani marafiki zangu wanakuja pale na wasokotea na watengenezea. Kila nikijitahidi kuyumba sitaki, najikuta narudi. Sitaki, napambana, najikuta narudi. Siku niliponyosha mikono yangu juu, ndugu zangu, sikuwahi kwenda soba, sijawahi kwenda sijui kwenye nini. Niliponyosha mikono yangu juu nikasema, Yesu Kristo, naomba unisaidie. Ndugu zangu, mzima. Sikuwahi kutumia madawa. Anakwambia bwana, kula miti shamba hii hapa. Ukila hii miti shamba, ukisema kama kunywa bia, unaanza kusikia kitapisho, unaanza kutapika, utakunywa tena. Mimi sikutumia, nilinyosha mikono yangu juu nikamwita Yesu Kristo na akaniponya katika jina lake. Sasa Yesu anatuambia, njooni kwa ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nani nitawapumzisha. Na waonea huruma, sisemi katika hali ya ubaya.
Ninawaonea huruma ndugu zangu walio katika upande wa Uislamu. Sisemi katika ubaya. Mimi mwenyewe nilikuwa ninaitwa Ali. Mimi hapa mnayeniona. Mimi nilikuwa naitwa Ali. Ninasema haya kwa sababu ninajua kama makombe nimekunywa. Wangapi hapa washakunywa makombe? Mikono juu. Mtajificha tu kwa sababu mtatu mlienda kwa waganga. Mungu akubariki kwa kusema kweli. Tulikuwa tunakunywa makombe, tunaandikiwa maneno yanatoka huku kwenda huku, tunaingia kwenye maji, maji yanabadilika rangi, tunaanza kunywa, tunaambiwa hiyo ndio dawa. Kwa tunachukua ubani, tunachukua udi, tunachoma kana kwamba ndo tunafukuza mapepo. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa navuta zangu bangi, nimechukua nini? Nimechukua udi. Ni Yesu Kristo, asante. Ametutoa mbali jamani. Yesu anasema asante, ametutoa mbali sana. Siku hiyo badala ya kusema nafukuza majini, ndo kwanza nayaita hayo majini. Ndugu zangu, mimi nataka niwaambie, kimbilio lako liwe kwa Yesu Kristo. Ukiwa ndani ya Yesu, vile vitu vya kuacha acha. Kuna mahali panaitwa Jehanamu, panasubiria watu huko nako. Mungu hakupaumba Jehanamu kwa ajili ya binadamu. Mungu aliumba Jehanamu kwa ajili ya shetani na malaika zake. Lakini kwa kuwa tunaambatana na yale ambayo shetani na malaika zake wanayofanya, mimi na wewe tunapata nafasi ya kuingia Jehanamu. Lakini Mungu anatuma watumishi wake kuja mbingu, wapi hapa? Mbuga. Lengo tuhubiriane ukweli, tuambiane ukweli, tusije tukashindwa kuingia wapi? Mbinguni. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9. Wanawake wengi mahala hapa ndio vita zinapotokea. Wanawake wengi mahala hapa ndio vita zinapoenda kutokea. Mahubiri ya namna hii. Hichi kitu naenda kukitamka, kukitaja hapa. Nina imani kwa kuwa tuna siku ngapi? Mtumishi wa Mungu atasimama naye atafundisha kwa namna yake, na mimi ngoja nifundishe kwa sehemu yangu. Biblia inasema hivi, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Sio maneno yangu, hii ni Biblia naisoma. Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Mavazi ya kufanyaje? Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kufanyaje? Si kwa kusuka nywele, wala dhahabu na lulu, wala kwa nguo ya thamani. Haleluya. Ndugu zangu nisikilizeni, niwaambie wakina mama. Nataka niwaambie kitu ambacho najua huenda ulishawahi kusikia lakini ukapuuzia na ukadharau. Nataka niwaambie wana mama wote ambao mnasikia hii sauti popote pale ulipo. Biblia inasema mwanamke kuna aina yake na namna yake ya kujipamba, ambapo mbele za Mungu akisimama anaonekana ni mwanamke mcha Mungu, mwenye kumhofu Mungu, mwenye kumheshimu Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna namna mwanamke anapojiweka akisimama mbele za Mungu anapingana na maandiko yanavyosema mwanamke vile anavyopaswa kuwa. Biblia inasema si kwa kusuka nywele, si kwa kufanya, si kwa kufanya. Kusuka nywele ni kufanyaje jamani? Ni kuchukua nywele ya mkono wa kushoto, nywele ya mkono wa kulia, unaileta huku, unaileta huku, unatengeneza kitu kama mkeka. Bwana Yesu asifiwe. Unaileta nywele ya huku, unaileta huku, ya huku, unaileta huku, ya huku, unaileta huku, unatengeneza kitu pale kinachoonekana kama vile ni muunganiko unaoanguka, unaoshuka. Haleluya. Sasa si maneno yangu. Sije mkaniangalia hapa mkaanza kusema hey, ama mkasikia huko mkasema hey, hey, umeona maneno yake. Sio maneno yangu, ni maneno ya yule aliyenituma, anayesema mama yangu, dada yangu, kijana mwenzangu, anayesema mwanamke anayeambatana na hivi vitu vya kusuka nywele. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu atakayesimama mbele yake. Jamani, niliandika mimi Biblia? Ni maneno haya nilichukua mipeni hapa nimeandika? Hapana. Sasa tatizo linakuwa wapi? Tatizo linakuwa hapa. Watumishi wa Mungu wanaona idadi ya watu inajaa kanisani, idadi ya watu inakuja kanisani. Akiangalia anamkuta mzee wa kanisa mke wake kasuka nywele, akiangalia shemasi mke wake kasuka nywele, akiangalia fulani aliyekuja jirani yake kasuka nywele, anaangalia pale aliyekuja naye kasuka nywele, angalia yule dada naye imba naye kasuka nywele. Andiko linasema mwanamke si kwa kusuka nywele, ana hofu. Nikiwaambia hawa ndio kwanza wataanza kunikimbia na kuniondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kama ningekuja, sikieni niwaambie, kama ningekuwa nimekuja hapa lengo niweze kuchukua sadaka zenu hapa, mimi nawaambia kwa elimu niliyokuwa nayo juu ya hii Biblia, ningeleta ndoo za mahindi hapa. Kwa namna ninavyojua hii Biblia kuiendesha, ningeleta ndoo za mahindi hapa, Mngeleta hapa, yani mngeleta hapa vyakula hapa. Ya, nawaambiaje ndugu zangu, ningewapigia vitu hapa. Lakini lengo la kufika hapa, tufundishane ukweli. Kuna siku mama yangu, dada yangu, kijana mwenzangu, wanaume, tutasimama mbele za Mungu aliye hai, tutatoa hesabu mbele za Mungu aliyetuweka mahali hapa. Sasa nasimama mbele za Mungu, mimi sipo, Biblia inafunguliwa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, malaika anasoma, mwanamke kujipamba kwenu kusio kwa kupamba kwa hivi, si kwa kusuka nywele. Mimi hapo sipo hapo. Uko peke yako, andiko limesomwa kwenye Biblia. Utapingana nao vipi? Mchungaji wangu mimi, padri wangu mimi, shehe wangu hakuniambia, aliniambia kwamba Mungu anaangalia moyo. Andiko linasema mwanamke si kwa kusuka nywele, sio maneno yangu. Andiko linasema si kwa kusuka nywele. Mimi muda wangu ukifika, nitapanda zangu gari, nitaenda zangu Mpwapwa, nitapanda gari, nitarudi kwangu ninapoenda. Wewe utabaki hapa hapa, sijui utasafiri sehemu nyingine. Siku itafika, mimi Mungu atanichukua sijui, ama parapanda itapiga, tutaondoka wote, tutasimama mbele za Mungu. Kitabu kitakachosimama kuweza kutuhukumu ni hili neno. Wakati huo Biblia inafungwa pia, si kwa kusuka nywele. Kuna mwingine ataanza kusema, mtumishi wenyewe andiko lenyewe ni moja. Mtumishi wa Mungu afungulie Petro wa kwanza hapo waone. Yaani maandiko yanazungumza sio moja wala sio mawili. Yaani maandiko yapo. Mwanamke mwenye kujisuka nywele hapo una kazi, yaani una tabu kuweza kuingia mbinguni. Lakini leo Mungu amekupa neema uweze kusikia, ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Muda ukifika tuondoke, twende zetu mbinguni. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Narudia tena, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, Biblia inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Mtumishi wa Mungu nimechapia ama hii ilivyoandikwa, si ndio hivyo hivyo? Si kwa kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Ama mnataka na andiko lingine mjue kwamba kusuka nywele nako ni dhambi? Mnataka andiko lingine sijui hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niwamalizie na andiko la mwisho. Twende kwenye Isaya. Isaya sura ya 3. Muone wakina mama, mimi siongee kwa maneno yangu. Tunazungumza Biblia. Isaya sura ya 3, tutaanza katika ule mstari wa 24. Isaya sura ya 3 mstari wa 24. Biblia inasema hapa itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mshipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibao mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Ndugu zangu, ukiingia mbinguni unaenda kupigwa, unaenda kupata moto kule. Mbinguni kuna moto. Mbinguni kuna moto jamani. Mama, kama umesuka nywele, dada, kama umesuka nywele, fumua nywele zako. Si kwa sababu mimi nimesema, wala hata siniangalie mimi. Si kwa sababu mimi kwa sababu Biblia inakwambia usipokuwa katika hali ya kuachilia nywele zako, ukisimama mbele za Mungu, Mungu atakuhukumu ishinde kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nisimame na wanaume pia. Wanaume, kuna mitindo ya kunyoa nywele tunasema zinaitwa denge. Tunajua hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuta wanaume, mimi hata sio laumu. Mimi mwenyewe nilinyoa hizo, yani nilishafanya yote hayo. Ninahubiri vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa nafanya. Mungu amenipa neema kujua ukweli. Biblia inasema msinyoe denge wala kuchonga pembe za ndevu zenu. Denge ni kunyoa pembeni nywele zako na kuacha hapa juu sahani. Udhani hata tusilaumiane, simlaumu mtu yoyote. Simlaumu mtu yoyote. Kwa sababu ninajua kwa kuto kujua ukweli mtu anaweza akafanya chochote, akafanya lolote. Leo Mungu anakuambia kunyoa pembeni nywele zako, wanaume kwa wanawake, kwa wote, hakutaweza kukupa nafasi ya kuingia pale panapoitwa wapi? Mbinguni. Sasa Biblia, andiko la kwanza tulilolisoma linasema kwenye ile Marko 9, ikiwa mkono wako unakukosesha kuingia mbinguni, kata.
Ni heri ukaingia mbinguni una mkono mmoja kuliko kuwa na mikono miwili ukatupwa kwenye jehanamu ya moto. Ikiwa mguu wako unakukosesha, Biblia inasema kata, ili mradi uweze kupata nafasi ya kuingia mbinguni, lakini usiingie jehanamu ambako huko moto hauzimiki, funza hawafi. Biblia inasema kama jicho lako linakukosesha, ng'oa ile jicho. Ni heri ukawa na jicho moja ama kipofu kabisa uingie mbinguni kuliko kuwa na macho mawili ukafa, Mungu akakwambia nenda zako jehanamu. Nakwambia kuna nyimbo moja Morogoro tulikuwa tunaimba inasema hivi: kilio, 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 utamlilia nani? Kilio, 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 utamlilia nani? Kama injili umehubiriwa, lakini ndugu ukabeza. Kilio, kilio, utamlilia nani? Kama kweli yote umeambiwa, lakini wewe ukakata. Kilio, kilio, utamlilia nani? Unasimama mbele za Mungu, unasimama mbele za Yesu Kristo, unasema Bwana, mme wangu ndiye aliniambia mimi nivae mavazi ya namna hii. Sio mimi baba, sio mimi baba, ni huyo mme wangu. Unafikiri Mungu atakuelewa? Atakufungulia andiko linalosema ampendaye baba au mama au mwana kuliko kunipenda mimi hanifai, enenda kule. Wengine atalia, baba, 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 nakuomba unisamehe baba, kiukweli nilikuwa nafanya hivi kwa sababu nilikuwa na shida, nilikuwa na tatizo baba, nilichukua ile mkopo, nilichukua ile mkopo baba, nimeshindwa kulipa ndio, lakini nilikuwa na mpango. Unafikiri Mungu atakuelewa? Atakufungulia Biblia na kwambiaje? Usiwiwe mtu kitu chochote. Leo hii uko hapo na madeni anakuja, una madeni ya watu na hutaki kulipa. Una madeni ya watu na hujamaliza haya madeni. Nakwambiaje ndugu yangu, hata deni litakuzuia kuingia mbinguni. Wengine watalia, oh, baba uniangalie mie, baba uniangalie mie. Alisema atakuja kunitolea mahali baba, alisema atakuja kunitolea mahali, ndio maana nikahamia. Baba yangu aliniambia niende tu, baba yangu mama yangu aliniambia niende, ndio maana nilienda kukaa pale. Unafikiri Mungu atakuelewa? Fungulia andiko, wazinzi hawana nafasi ya kuingia mbinguni. Unaishi na mwanaume hajakutolea posa, unaishi na mwanamke hujamtolea posa, unasema my wife, baby, honey, honey, baby. Hey, usipotubu ukisimama mbele za kiti cha enzi cha mbinguni, Bwana mabwana hapa kuhurumia. Tumeimba nyimbo hapa, Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda jamani, sikilizeni furaha. Ndugu yangu, huyo anayesema Mungu ni pendo, ukienda naye kushoto, yani hana huruma, hana huruma. Haijalishi we ni baba, we ni mama, we ni kijana, we ni babu, we ni bibi, ulikuwa unatoa sadaka, unaimba kwaya, unaimba sijui nini, unasaidia mchungaji, unafanya hiki. Mungu haangalii hayo. Mungu afanye? Mungu haangalii. Anaangalia, je, ulifuata neno langu vile lilivyokuwa linahitajika? Je, ulifuata neno langu vile ambavyo ulikuwa unataka? Siku inakuja, sikia nikwambie, fumba macho. Fumba macho kwanza, ni kuingiza kwenye uwepo hapa. Fumba macho. Kuna siku inakuja. Kuna siku inakuja. Siku ile inafika, unajiona umetoka katika mwili wako. Umetoka kwenye mwili wako, unauangalia mwili wako umelala chini. Utajaribu kuugusa ule mwili wako na mkono wako utapitiliza. Utajaribu kuugusa ule mwili wako, mkono wako utapitiliza. Utajaribu kuhangaika kujirudisha. Utajaribu kuita majirani, hey, nisaidieni, niko hapa, mimi niko hapa, njoni mnisikie. Hakuna mtu anayekusikia. Utajaribu kujigusa tena na mkono utaenda. Unashangaa ghafla watu wanagonga mlango, kukukuku, haufungui, wanavunja mlango, wanaingia ndani. Ndugu yangu, naanza kuambia jamani, hebu angalia huu mwili wangu, mimi mwenyewe niko hapa, mimi mwenyewe niko hapa. Hawakusikii. Wanakugusa pale, unashangaa mama yako, dada yako, nani yako aliyeingia ndani, anaweka mkono kichwani, anaanza kulia. Unaita, niko hapa, niko hapa, sijaondoka mimi, niko hapa. Anasemaje Nimetoka, nimekufa, niko hapa. Unalia, hawakuelewi. Siku inakuja, wanakubeba, wanakuchukua, wanakupeleka mahali, wanaanza kuosha mwili wako, wanaosha mwili wako. Matangazo yanatangazwa mbuga hapa, yanatangazwa, jamani, mama fulani ameondoka, jamani, alikuwa yuko salama, tulicheka naye, tulikuwa tunakula naye, tulikuwa tunafurahi naye, tulikuwepo naye tu hapa, tulikuwepo naye tu, lakini jamani, haya maisha hii ni safari tu. Unaanza kuona watu wanaanza kujaa kwenye nyumba yako, dada, dada, kaka, kaka umeondoka, kaka umeondoka, umetuachaje sie? Tutaendeleaje sie? Tutaishije? Kaka, baba, baba, utafanyaje sie? Unatuacha wanao, unatuacha watoto wako. Unasikia kilio, unasikia kilio. Mara ghafla unashangaa ukiwa nyumbani, wanaleta mwili wako kwenye jeneza. Unasogea mbele la lile jeneza na unajiangalia, umelala wima wima hivi, umelala wima wima hivi, unajiangalia, si mimi huyu. Unaanza sasa kuwaza na kukumbuka, kuna watu mbuga walitumwa, kuna watu mbuga waliletwa kuniambia niache uzinzi, kuniambia niache sigara, kuniambia ninyoe nywele, kuniambia nisisuke, kuniambia nisijishughulishe na mambo ya usaliti, lakini mimi nilibeza. Unaanza kulia, Mungu wangu, ninaenda wapi? Ninaenda wapi? Mara ghafla naona sahani zinapakuliwa, watu wanaanza kula chakula chako, watu wanaanza kula chakula chako. Mchungaji anasimama mahala pale, unajiita ni mrema sawa, unajiita ni Muislamu sawa, unajiita kwamba wewe ni mtu ambaye ulikuwa sio mdini Mwanglikana sawa. Unajikuta mchungaji anasimama pale, kavaa nguo yake, unashangaa kitabu Biblia anafungua. Jamani, hii ni safari ya wote. Bwana alichukua, Bwana akatwaa. Jeneza linafunguliwa, watu wanaanza kuzunguka pale, nyimbo inaimba tu, tuonane paradiso, tuonane. Wote anapita na kuangalia, paradiso, tuonane paradiso. Watu wanapita wanaimba, wanakuangalia kwa mara ya mwisho, unashika kichwa unalia, oh, jamani, mimi sijaondoka, niko hapa, niko hapa. Unalia, watu hawasikii, wanapita. Familia yako, unamuona mtoto wako, unaona ndugu yako anabebwa, yani anapitishwa, anabebwa, anapitishwa, anabebwa, anakuangalia, umetuacha, umetuacha die, umetuacha sie. Unaona anakubeba, anakupeleka makaburini. Unaona pale tayari kumeshachimbwa, tayari kumeshawekwa tayari. Uko pale unaanza kumwongelesha mchungaji, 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 mimi niko hapa, mchungaji, niko hapa, sijaondoka. Usiruhusu, usiruhusu mwili wangu kauzika, usiruhusu mwili wangu kauzika, mchungaji. Unaanza kulia, usiruhusu mwili wangu. Unashangaa wanaingia wengine kwenye jeneza, kwenye lile kaburi, wanaingia pale, jeneza lako linaletwa, jeneza lako linaingizwa pale, wanaanza kulipokea, wanaanza kulishusha. Unaangalia kwa macho yako, jeneza limewekwa pale, wanaitwa ndugu hawa, chukueni udongo mkapate kuutupia pale. Wanachukua udongo kwenye chepe, wanatupa kwenye kaburi. Naona, angalia, unashika kichwa unalia, mama, mama, baba, yani utaita kila jina, hawasikii. Mara ghafla vijana pale wakazi wa mbuga wameanza kuchukua koleo, kila mmoja anaanza kuambiana, sikia ndugu yangu, hapa tunapiga chepe kadhaa kadhaa, hapa tunapiga kadhaa kadhaa, ili mradi wote tupige. Unashangaa mchanga unaanza kurushwa, fu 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 fu. Jeneza lako linajazwa mchanga, umepiga magoti mahala pale, unaanza kulia, baba yangu, mama yangu, oh Mungu wangu, oh ninaenda wapi mie? Ukijiangalia ulikuwa ni mzinzi, ukijiangalia mvuta sigara, ukijiangalia unaishi na mwanaume hajakutolea posa, unajiangalia unamsaliti mume wako, unamwangalia, yani ukijipima unaona kabisa hapa mimi ni kuzimu. Unajiangalia, unajipima, unasema mimi ni kuzimu. Mchanga unajaa, wanarusha tu, fuop, fuop, wanarusha tu, wanagombaniana tu, wanagombaniana tu, mchanga unarushwa, fuop, fuop. Mara ghafla wanachukua msalaba wako ulioandikwa kwa jina lako, wanaubandika mahala pale, wanaubandika pale, wanaubandika mahala pale. Unaangalia, angalia, unasema safari yangu ndio imeisha hapa.
Safari yangu ndio imeishia hapa. Yaani kwa anajaribu kuniambia hakuna yeyote anayeondoka na mimi, hakuna yeyote anaenda kunitetea. Unaangalia tayari mwili wako yaani ushazamishwa. Unaangalia tayari wameshaweka msalaba. Unaangalia jina lako, ulizaliwa 2000 na fulani, umezaliwa mwaka 1090 sijui na 80 ngapi, umezaliwa mwaka fulani fulani, kifo chake 2027, kifo chake 2026, kifo chake 2000 ya muda fulani. Unaangalia, na baada ya pale unaanza kuona watu wanaanza kutawanyika, wanakuacha. Unashika kichwa chako mwenyewe, Mungu wangu, Mungu wangu. Hey, unaanza kuita Yesu, Yesu, unaanza kuita Yesu, Yesu, Mungu ni rehemu, Baba unirehemu, Mungu nihurumie, Baba nihurumie, Baba naomba. Mara unashangaa kufunga na kufumbua, unajiona paa. Unaona umbile la mtu pale mweupe, huwezi kuona. Yani unaona mtu kakaa kwenye kile kiti, unamwona mtu anawaka, yani huwezi kumwangalia, amewaka. Kushoto kwake malaika, kulia kwake malaika. Unaambiwa leo ndio siku yako ya hukumu. Unaambiwa leo ndio siku yako ya hukumu. Maisha yako ya dunia yamekwisha. Leo ndio itajulikana mbinguni unakwenda ama kuzimu unakwenda. Unakaa mahala pale, ukijiangalia unajiona kabisa vazi lako la rohoni lilikuwa ni jeupe, ni chafu. Unajiangalia, unajipima, unajiona ulikuwa ni mwongo, ulikuwa ni mchawi, ulikuwa ni mganga, ulikuwa unaloga, ulikuwa unafanya maisha ya watu wengine na kwa magumu, ulikuwa unamsaliti mume wako, unamsaliti mke wako, unavaa suruali mwanamke, unajipima, unajiona ulifundishwa usisuke, ukaona wapuuzi hawa wananifundisha eti nisisuke mwanamke, wapuuzi hawa. Unajigundua umesimama mbele za Mungu na Mungu anakuambia leo, leo, leo ndio siku yako ambayo Mungu amekuwekea. Leo ndio siku ya hukumu niliyokuambia. Kila mtu atasimama mbele yangu na kupewa hukumu. Neno la Mungu linafunguliwa. Kitabu kile cha Ufunuo Yohana, kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ile ya 20. Unashangaa Biblia inaonyeshwa, Biblia inaonyeshwa, inaonyeshwa yale maandiko. Biblia inasema ya kwamba na kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake. Na kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake. Kabla hujafika mahala pale, ndugu yangu, nakwambia leo hii Mungu anakupa nafasi ya kutubu. Mungu anakupa nafasi ya kugeuka. Mungu anakupa neema. Mungu anakupa uwezo. Mungu anakuita, Mungu anakuita mama, anakuita baba, anakuita kijana. Ndugu yangu, utafaidika nini? Leo hii unajiona wewe ni mjanja kwenye uchawi uliokuwa nao. Unajiona leo ni mjanja unamsaliti mke wako. Unajiona leo ni mjanja uko busy kuweza kujihusisha na mapambo. Unajipaka malipstiki, unajipaka mawigi, unaweka, unajisukia marasta ya ajabu ajabu. Unamkataa muumba wako. Unajiona mjanja unavuta sigara. Unajiona mjanja unavuta bange. Unajiona mjanja wewe mzinzi. Unajiona mjanja unalala na mwanamke yule, unalala na mwanamke yule. Mungu anakusimamisha mbele yake. Unaangalia malaika wako pale, unaangalia kiti cha hukumu kiko pale, unaangalia ndugu yangu, unaangalia machozi yanakutoka, na unasikia sauti inakwambia enenda kwa baba yako. Unasikia sauti inakwambia enenda kwa baba yako. Wewe uliyeambiwa ukweli ukaukataa, wewe uliyeambiwa tubu ukakataa, wewe niliyekutumia watu mpaka wakufikie mbuga, mpaka wakufikie mbuga, mpaka wakufikie mbuga, wakuambie ubadilishe tabia zako, ukafanya moyo wako kuwa mjini, ukaona kwamba ni ujanja, ni ujanja kuvuta mabange, ni ujanja kuweza kufanya uzinzi, ni ujanja kuweza kufanya masturbation, kufanya hizo punyeto, ukaona ni ujanja kufuatilia mpira, ukaona ni ujanja kufuatilia Simba na Yanga, ukaona ni ujanja kufuatilia mpira kombe la dunia, ukajiona ni mjanja kwenda kwa waganga kuchukua madawa, ukajiona ni mjanja ukapata kuweza kulalalala ovyo na watu, ukaona ni mjanja kuharibu hekalu lake, ukaona kunywa bia, ukaona piga mambege, ukaona kunywa mapombe ya kienyeji. Leo enenda kwa baba yako. Unashangaa pale uliposimama, upepo unakusukuma, unaanza kusikia sauti kwa mbali zinaanza kuita, unaona moto Unaona watu wanaogelea kwenye moto. Unaona watu wanaogelea kwenye moto. Watu wanaogelea kwenye moto. Na kama vile tulivyosoma neno, Biblia inasema funza wasiokufa, moto usiozimika. Unaona moto ule, watu wamegaragara kwenye moto, wanaungua, wanateketea kwa sababu ya kosa lile lile ambao wao wanalishikilia leo, wanateketezwa. Ndugu yangu, isiwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Isiwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Isiwe sehemu yako. Sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu, hapendezewi Mungu bila damu yake Yesu. Oh, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake ye. Oh, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Kama mimi ninayekuhubiria, Yesu yuko tayari kunipeleka kuzimu ikiwa sitasimama katika neno lake. Ikiwa Yesu Kristo yuko tayari, mchungaji mwenyeji wote niliosafiri nao kufika mahala hapa, kama yuko tayari kutukataa, kuweza kutufanya tukashindwa kuingia mbinguni, wewe ni nani? Wewe ni nani? Unafundishwa kweli, unaambiwa kweli, acha, jitenge, jiepushe. Yesu Kristo anajaribu kukusaidia. Alipigwa kwa ajili yako. Alivuliwa nguo kwa ajili yako. Yesu Kristo alibezwa. Yesu Kristo alitemewa mate kwa ajili yako. Yesu alivuliwa nguo. Wewe unaweza kawa unaonaga tu mamuvi movie huko wamemvalisha kale kachupi. Yesu hakusulubishwa hata na nguo kwa ajili yako usiende kuzimu. Yesu Kristo tusaidie. Alafu leo hii unasikia unashupaza shingo yako, unasikia unasema wajinga hawa, acha waongee, mimi nitaendelea na mambo yangu. Yaani muda huu unasikia na wewe unasema mimi nitaendelea na pombe zangu, nitaendelea na uzinzi wangu, nitaendelea na mambo yangu. Ndugu yangu, Yesu anakuita. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Hata kama uko nyumbani, uko mbali na mahali hapa, na unasikia wito, unasikia ndani ya moyo wako unahitaji kufanya marekebisho, ninakuita uje mbele mahala hapa. Ninakuita tufanye marekebisho wote, tufanye matengenezo yote. Yangu nakwambia, siku ile utakuwa na mume wako, utakuwa na rafiki yako, utakuwa na jamaa yako, utakuwa na yoyote. Siku ile utatetea, yani hakuna yoyote atakaye kutetea. Simama mwenyewe. Na neno la Mungu linasema, kwa kuwa ulishindwa kunikiri mbele za watu, nami sitaweza kukukiri mbele za Baba yangu. Yesu Kristo anakuita leo. Kama umeguswa, simama kwa miguu yako, sogea mahala hapa. Kama umeguswa, sogea kwa miguu yako, sogea tu katika eneo hili. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Oh, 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 inanena Oh, inanena mema.
Inanena,
Oh, inanena mema. Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa,
Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa,
Damu ya Yesu Kristo inatutakasa.
inatutakasa,
Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa,
Oh, inatutakasa. Oh, inatutakasa. Oh, inatutakasa.
inatutakasa, damu inatutakasa.
Oh, inatutakasa. Ninajua ya kwamba wapo wengine mahala hapa huenda unasikia aibu. Ninajua kuna wengine huenda wako majumbani, umezuiwa, yaani kuna kitu kinakuzuia kutoka kufika mahala hapa. Nataka nikapate kukuongoza hapa hapa ulipo ama huko huko ulipo. Kama uliye karibu, sogea karibu. Wewe uliokopa karibu, sogea karibu. Lakini wewe uliyekuwa mbali, ambao umefungwa, huna uwezo wa kuweza kufika mahala hapa, utaweza kuyarudia maneno haya pamoja nami. Nataka nikwambie, Mungu aliye mbinguni anajua yule ambaye anafanya toba ya kweli. Mungu aliye mbinguni anamjua yule ambaye tayari ndani ya moyo wake amesema, Baba, kuanzia leo nafanya mabadiliko. Ninabadilisha mavazi yangu, ninabadilisha tabia yangu, ninabadilisha kila kitu changu. Mungu anajua. Unaweza ukatamka kwa mzaa na Mungu anajua kabisa huyu anatamka ni maneno haya kwa mzaa, na anajua kama kweli umeguswa na unasikia ukapata kufanya toba. Utayarudia maneno haya pamoja na mimi. Utarudia maneno haya pamoja na mimi. Rudia maneno haya, sema Bwana Yesu. Rudia maneno haya tena, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja mbele yako,
ninakuja mbele yako,
ninakuomba
ninakuomba
kwanza kabisa
kwanza kabisa unisamehe.
unisamehe. Baba, unisamehe.
Baba, unisamehe.
Nimesikia leo
Nimesikia leo
Baba, ninakuomba unisamehe.
Baba, ninakuomba unisamehe.
Ninakubali nimekutenda dhambi.
Kubali nimekutenda dhambi, ninakubali nimekutenda dhambi.
Ninakubali nimekutenda dhambi. Leo hii ninakuja mbele yako, ninakuomba unisamehe.
Leo hii kuomba
Leo nipo tayari kuanza upya.
nipo tayari kuanza upya,
Sio siku ile nikasimama mbele yako ukanikataa.
sio siku ile nikasimama mbele yako ukanikataa.
Leo
Leo
ninaomba unisamehe.
ninaomba unisamehe, niko tayari kuanza na wewe.
Niko tayari kuanza na wewe. Dhambi zangu zote nilizofanya kwa kujua na kwa kutokujua, leo hii Mungu wangu ninaomba msamaha.
Dhambi zangu zote nilizofanya kwa kujua na kwa kutokujua, ninaomba msamaha.
Yesu Kristo uliyekufa kwa ajili yangu, ninakukubali, ninakupokea, ninataka kuanza upya na wewe.
Yesu uliyekufa kwa ajili yangu, ninakukubali, ninakupokea, ninataka kuanza upya na wewe.
Ee Mungu wangu, jina langu lililoandikwa kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha kuzimu, ninakuomba lifutwe kwa damu yako Yesu Kristo.
Ee Mungu wangu, jina langu lililoandikwa kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha kuzimu, ninakuomba lifutwe kwa damu ya Yesu Kristo.
Jina langu liandikwe mbinguni kwenye kitabu chako.
Jina langu liandikwe mbinguni kwenye kitabu chako.
Ee Mungu wangu, kwa nguvu zangu, kwa akili zangu, mimi sitaweza, nitaweza kuanguka, nitadondoka.
Ee Mungu wangu, kwa nguvu zangu, kwa akili zangu, mimi sitaweza, nitaweza kuanguka, nitadondoka.
Ninakuomba unisaidie, ninakuomba unisaidie.
Ninakuomba unisaidie, ninakuomba unisaidie.
Kwa nguvu zangu Kwa akili zangu siwezi.
Kwa nguvu zangu siwezi, kwa akili zangu siwezi.
Ninakuomba katika Roho Mtakatifu ukapata kunisaidia.
Ninakuomba Roho Mtakatifu ukapate kunisaidia.
Ee Mungu wangu, na ijulikane leo mimi ninamkubali Yesu, ninaikataa dhambi, ninaanza upya katika jina la Yesu.
Ee Mungu wangu, ijulikane leo mimi ninamkubali Yesu, ninaikataa, ninaanza jina, ee ninakuomba,
Ee Mungu wangu, ninakuomba ukapate kunijaza nguvu yako ya uweza ya Roho Mtakatifu, na ninaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo, amen.
ninaomba kwa jina la Yesu Kristo.
Mtumishi wa Mungu ataenda kukuombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu ataenda kukuombea ile nguvu itakayokuwezesha ukapate kusimama katika neno, maana nakwambia kwa nguvu zetu za kibinadamu hatuwezi. Vaa utulivu, sikiliza mtumishi wa Mungu atakachokuambia na ufuate. Kwa akili yako hutaweza, bali kwa msaada wa Roho Mtakatifu mtumishi wa Bwana atakuombea na Mungu atakujaza siku ya leo katika Yesu Kristo. Haleluya.
Nyosha mikono yako kwa imani hapo ulipo, uwe uliopo katika mkutano. Nyosha mikono yako, nataka niwaombee nguvu za Mungu, maana injili imehubiriwa iliyo ya kweli kabisa, ambayo Yesu Kristo anataka iingie kwa watu wake ndani yao. Roho Mtakatifu anautafuta huo moyo wako kwa nguvu sana. Roho Mtakatifu anatafuta maisha yako sana. Yesu yu hai, anautafuta sana moyo wako, lakini mlango amegonga, umefungua. Wewe uliyesikia injili umeokoka, umesikia injili ukasema, Yesu ingia ndani yangu, nataka nikutumikie ili mwisho wangu uwe mzuri, nitakaposimama mbele yako useme hakika mtumwa mwanangu ulipokuwa duniani ulinitumikia. Wewe unasikia sauti hii, jua ni nafasi, jua ni nafasi. Ipo siku utamaliza mwendo, ipo siku utakwenda naye makaburini, utazikwa kama watu wengine. Yesu anakuita, Roho Mtakatifu anautafuta moyo wako. Wewe ambaye unatamani Roho Mtakatifu aingie ndani yako, nyosha mikono yako juu. Haleluya, haleluya. Nitaenda kumwomba Roho Mtakatifu ashuke juu yenu. Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Mwana-Kondoo, umetuahidi ya kwamba Bwana utakuwa pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Watu wako Bwana wapo mahali hapa, wanahitaji nguvu za Roho wako Mtakatifu kama ilivyokuwa siku ya Pentekoste. Nami Bwana ninaomba fadhili zako juu ya watu wako. Roho Mtakatifu, ninaomba watembelee kwa moto lao watu wako Bwana ndani ya moyo wao, kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste, shuka Roho Mtakatifu juu ya watu wako. Power in the mighty name of Jesus. Touch now. Kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste, power in the mighty name of Jesus. Shuka hiyo nguvu ndani ya watu wako. Ninaiamuru nguvu ya Roho Mtakatifu shuke juu yenu. Receive. Receive. Ninaiamuru nguvu ya Roho Mtakatifu ingie ndani yenu. Power in the mighty name of Jesus. Wewe unasumbuliwa na magonjwa, unasumbuliwa na mapepo, mapepo, mapepo. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu uingie ndani yako. Fire in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye kila dhambi iko ndani yako, unaanguka kwenye ulevi, unaanguka kwenye uzinzi, unaanguka kwenye uasherati, unaanguka kwenye mawazo mabaya, unaanguka kwenye kila tabia ya uovu. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu uingie ndani yako. Power in the mighty name of Jesus. Nguvu ya Roho Mtakatifu kutembelea hapo ulipo kama umeme, kama umeme, ndio inapita, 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 inapita. Touch now, touch now, touch now, touch now, touch now, touch now. Wewe ambaye roho chafu zinaingia ndani yako, roho za uchawi zimekushikilia, Roho za magonjwa, roho za ulevi, mapepo, mapepo ya mapambo, mapepo ya batili, mapepo ya dunia, mapepo ya kiburi yaliyopanda ndani yako, ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu uingie ndani yako. Wewe umefungua moyo wako. Yes. Roho Mtakatifu anapita, anapita kukazua mioyo, maana imeandikwa, msifanye migumu mioyo yenu. Roho Mtakatifu anapita, yeye ambaye anafungua moyo wako. Ndio, ndio, anapita, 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 anapita. Power in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako ndani yangu, ninaomba nguvu zako zitende kazi